Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Moto uliweza kuwakishwa makao makuu ya Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika na ni kwa nini? Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi kuhusiana na moto huo nitakuwa nazungumzia moto huu umewakishwa kivipi na inamaanisha nini haswa katika sekta hii ya siasa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa ninakuomba ikiwa unatazama, please tupe a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapa chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili tuendelee pamoja. Baada ya Raila Odinga kupoteza kiti kile ambacho alikuwa anakitafuta kwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU siku ya Jumamosi, wafuasi wake wa eneo la Kondele katika kaunti ya Kisumu waliweza kujitokeza na kuanza kuimba "Ruto must go". Moto huu ambao waliweza kuwakisha ni wa kisiasa. Tusikize vile walikuwa wanaimba.
Ili apate kiti hicho, ama watasema basi sisi tunarejea nyumbani tuende tukajipanga upya kwa kinyang'anyiro kingine. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali na masala ambayo tunatarajia ama tunasubiri Musa Faki, mzaliwa wa Chad, kutoa mwelekeo.
Hao ni wafuasi wa Raila Odinga ambao walikuwa wanatazama televisheni kufuatilia yale ambayo yalikuwa yanaendelea Addis Ababa, Ethiopia, wakiimba "Ruto must go". Ikumbuke kwamba Kondele ni kama makao makuu ya Raila Odinga, kwa sababu wakati tunafuatilia siasa, tunafuatilia kila wakati uchaguzi unapofanywa humu nchini, Kondele ni eneo ambalo wafuasi wa Raila Odinga wanajitokeza kama ni maandamano, kama ni kile ambacho wanapanga, hapo ndipo makao. Sasa sijui wanamlaumu Rais William Ruto kwa nini? Kwa sababu Ruto yeye katika upigaji wa kura alikuwa na kura moja tu na zingine ni za marais. Lakini Raila Odinga aliweza kupoteza. Katika kanda hii nataka tuangazie kwamba ni kipi ambacho Rais William Ruto anastahili kukifanya ili to survive politically katika taifa letu la Kenya. Point number 1. Penye imefika, Raila Odinga ndio atarudi katika taifa letu la Kenya kuendelea kama kawaida, kwa sababu Raila Odinga hii si mara ya kwanza anapoteza uchaguzi, ni kama mazoea. Lakini Ruto kusurvive katika siasa, sharti serikali kabla ya 2027 hii ya Kenya Kwanza iwe nusu mkate. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukisema? Alete watu wa Raila Odinga waingie katika serikali, washikilie nyadhifa mbalimbali, nusu Kenya Kwanza, nusu Azimio, ikiwa anataka Raila Odinga atulie, kwa sababu Raila anaeleweka wakati mambo yameenda mrama, haswa katika sekta ya siasa, mambo huwa yanabadilika. Kwa hivyo huenda sasa, ikiwa anataka kutuliza Raila Odinga makali ya kisiasa, Alete watu wake waingie kwa serikali wengi, licha ya Ruto kuleta watu wa ODM ama wanachama wa ODM kuingia serikali kushikilia nyadhifa mbalimbali za uwaziri. Sasa Raila Odinga akirudi Kenya, kwa sababu kuna ushirikiano kati ya viongozi hawa wawili, nyadhifa zingine ziwe ni kamati katika bunge la kitaifa, kamati katika bunge la seneti, maybe viti zingine, nafasi hizi zingine za PS, lazima hakikishe kwamba watu wa Raila Odinga wamewekwa pale ili Ruto kusurvive katika siasa. Point number 2, ni kipi Ruto anastahili kukifanya ili asurvive katika siasa? Ikifika 2027 ama kabla ya uchaguzi ujao, lazima maelewano yawe, amlete maybe mwandani wa Raila Odinga kama ni Gladys Wanga kutoka kaunti ya Homa Bay awe deputy president, ili Ruto apate uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza Kusini, Pwani, maeneo mengine Northeastern, magharibi mwa Kenya. Mwandani wa Raila Odinga awe deputy president ama Raila mwenyewe awe deputy president, kwa sababu vile kunaonekana eneo la Mlima Kenya, Rigathi Gachagua anaendelea kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi 2027 kupitia kura za Mount Kenya. Sasa yule ambaye atamsaidia sasa hivi vile kunaonekana ni Raila Odinga, lakini sisi ni vile tunafanya uchanganuzi. Wengine wanasema Raila Odinga huenda aunge mkono mtu fulani, ama yeye mwenyewe anaweza kujitokeza na kuwania kiti. You never know who is Raila Odinga, kwa sababu katika uchaguzi zilizopita alikuwa anatoa ahadi maybe ikifika 2017, 2022 ataunga mkono mtu fulani, lakini inapofika wakati huo yeye mwenyewe anasimama kuwania kiti cha urais. Kwa hivyo options zile ambazo Ruto ako nazo ni mbili. One, nusu mkate hii ya Kenya Kwanza, watu wa Raila Odinga waingizwe ndani. Two, ahadi iwekwe, makubaliano kabla ya 2027, mwandani wa Raila Odinga awe deputy president 2027 ama Raila mwenyewe, ili Ruto apate uungwaji mkono kutoka maeneo yale ambayo Raila Odinga ako na ufuasi mkubwa wa kisiasa. What do you think? Raila Odinga atawania kiti cha urais ama atamunga mkono William Ruto 2027? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen.